Sasa ni kama huenda Freeman Mbowe ameweza kupigilia msumari wa moto na kusema kwamba yeye hataki utani kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Na ikumbuka kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na maneno mengi ambayo mchungaji Peter Msigwa amekuwa akiyazungumza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, namna ambavyo ameweza kumfahamu Mbowe na kuelezea kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa katikati na kuendelea kutupia msumari wa moto sana kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku walio wengi wakiendelea kujiuliza ni kwa namna gani toka ameondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akiweza kutupa maneno kwenye chama hicho, lakini pia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mwenyekiti Mbowe, huyu ni mwenyekiti wa Chadema Taifa ambaye pia amekuwa akionekana kwamba anatupiwa lawama nyingi sana na mchungaji Peter Msigwa. Hasa taarifa ambazo zimekuja muda si mrefu kuhusiana na moja kati ya taarifa ambazo zinamhusisha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amempa siku 5 aliyekuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa mchungaji Peter Msigwa kuomba radhi na kulipa fidia shilingi bilioni 5 kutokana na madai ya kumkashifu na kuharibu chapa yake kutokana na matamshi ya Msigwa yanayotolewa hadharani baada ya kuhamia Chama cha Mapinduzi CCM. Katika barua notisi ya madai iliyotolewa Septemba 2, 2024 ikiwa na sahihi ya tarehe 4 Septemba 2024, mawakili wa Mbowe ambao ni Hekima Mwasipu na wenzake kutoka kwa Matwiga Law Chambers, Msigwa anadai kutoa matamshi ya uongo na kumchafua Mbowe mbele ya umma. Msigwa alitumia majukwaa ya mikutano, vyombo vya habari na hata mitandao ya kijamii kutoa madai ya kumkashifu mteja wetu. Imeelezwa kuwa Msigwa alidai kuwa Mbowe ameanzisha Mbowe Foundation na anatumia chama cha Chadema kama manufaa yake binafsi. Katika hoja ya mikutano yake, Msigwa alinukuliwa akisema, Mwenyekiti Mbowe amegeuza chama kuwa sakosi, fedha za chama zinaishia kwenye taasisi binafsi na si kwenye akaunti za chama. Mawakili wa Mbowe wameeleza kuwa matamshi hayo yameathiri sifa ya Mbowe ndani na nje ya Tanzania, hasa kutokana na nafasi zake mbalimbali kimataifa, ikiwa ni pamoja na kuwa naibu mwenyekiti wa Umoja wa Vyama Kidemokrasia vya Afrika DUA. Mteja wetu anaona maneno yote yanazungumzwa na kunukuliwa hapo juu katika maana yake asili, muktadha na misemo kuwa ni kashfa, dharau na kudhuru sio tu sifa yake binafsi bali pia kwa familia yake yote, marafiki, taaluma, siasa, jumuiya ya biashara, jumuiya ya kidini, marafiki na rika. Maneno haya si chochote, lakini ushahidi dhahiri wa nia mbaya dhidi ya mteja wetu. Mbali na hilo, Msigwa alidai kuwa Chadema Digital ambayo ni huduma ya usajili wa wanachama inamilikiwa na kampuni binafsi na kwamba Mbowe anatumia fedha za chama kwa manufaa binafsi. Hali hii imeleta hasara kubwa kwa wateja wetu, kwani sifa yake ya kiongozi wa kisiasa, mfanyabiashara na mwanafamilia imeathirika zaidi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilikuwa kimeweza kutokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo imekuwa ikiendelea hapa katikati, na ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mara baada ya kuonekana kwamba Msigwa ameweza kuondoka, basi kikamwacha aende salama kabisa na kikawa kinahitaji kuweza kuona ni kwa namna gani basi wanaendelea na mambo yao. Lakini mchungaji Peter Msigwa amekuwa akiendelea kukinanga kwelikweli Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akiendelea kumpigia msumari wa moto Mbowe kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali kuhusiana hichi ambacho kimetokea siku ya leo. Mtu wa kwanza akasema kwamba asante sana, asimamia aombe radhi kwa hiki ambacho amekifanya, kwa kuwa sio mtu sahihi kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu mwingine anasema kuwa hicho ambacho amekifanya inapaswa kuweza kuona linakuwa ni fundisho kwa watu wengine kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mtu mwingine anasema unapopata vazi jipya basi unabidi tuwe na adhabu juu ya vazi kuu, maana ipo siku nalo litazeeka. Heshima ni bora kuliko ujuaji. Mwingine anasema Msigwa alikilipa hizo fedha nje, mje mnipige mawe. Mwingine anasema amekuwa akiongea serikali na kuichafua, kwa nini hawajawahi kumtaka walipe fedha?
Huyu jamaa mifumo haimtaki, anafosi kweli kweli. Mtu mwingine anasema hivi, toka mwaka 1992 huyu mzee akiwa yeye ndo mwenyekiti wa chama hicho amechafuliwa mara ngapi? Au watu wa CCM wamemchafua mara ngapi? Au yeye kaitukana CCM mara ngapi? Kutukana marais wamewakashifu mara ngapi? Aache ujinga. Mwingine anasema Mwijaku kapata partner bwana. Mwingine anasema huyo Joe Maria sasa hivi anakuwa na fujo kweli kweli. Mwingine anasema Msigwa spoke public with evidence and Mbowe must get publicly with evidence documents. Mwingine anasema kumekucha, alikuwa anaropoka maneno, sasa walikuwa wakimshangilia, wamchangie hela hizo hizo aweze kulipa. Mwingine anasema sasa yeye akitaka hivyo si ndo atafilisika, maana yeye amewaongelea wengi tu ambavyo hawajafanya. Kama kweli kadai nafikiri kwa siasa za Tanzania, na yeye wiki ijayo atajua notice nyingi zaidi. Mwingine anasema kwamba wakienda kushindwa nao watamlipa Msigwa kiasi gani, mbona hawajabainisha? Mwingine anasema bas kaisha Msigwa, mchungaji mwenyewe ni feki. Lakini mwingine anasema nikomeshe nyumbu hao, wamezidi kuongea sana. Mwingine anasema mkakati madhubuti ya kupambana na chawa wanaoropaka ovyo ovyo. Mwingine anasema kwamba hiki ambacho amekifanya mchungaji Peter Msigwa basi kiwe fundisho kwa wanasiasa wengine ambao wamekuwa ni wanasiasa uchwara. Kwa hiyo hayo yamezidi kuendelea huku kila mmoja akionyesha. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana kuhusiana hiki ambacho kimezidi kuendelea, na nikiendelea hapa kusoma comment za wadau mbalimbali, wao wanasema aombe msamaha alafu alipe fedha hizo ambazo anapaswa kuweza kuzilipa. Hilo pesa ambayo mmemtaka aweze kuzilipa hana huyo. Wengine wameendelea kutupilia msumari wa moto na kusema kwamba hicho ambacho anakifanya mchungaji Msigwa ilipaswa aweze kufanyiwa toka mwanzo. Mwingine sema nilikuwa nasoma listi ya mawakili kuona jina la Matata na nimejisemea kimoyomoyo aombe tu radhi au amtafute Kingai. Mwingine anasema kama hautaki kuchafuliwa acha siasa. Mwingine anasema asante sana mawakili, asante sana Mbowe, vitendo vya huyo Zakayo kuzalisha hakuumizwa wewe peke yako, kiliumiza jamii nzima na chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Jamaa alijitoa kwenye chama badala aka chama chake huko anakohamia, akaona hangaike na Mbowe. Sasa Zakayo na kuambia utajua ni kwa nini Baba Levo anaiogopa Chadema na baadhi ya Watanzania. Mwingine anasema Msigwa amezoea kuomba msamaha, alishashtakiwa na kina Kinana kwa kuzushia uongo na kesi ikamshinda. Mwingine anasema Mbowe siasa zimemshinda na Amerika mwisho wa kufikiri, anapaswa kujua aina ya siasa za majukwani ambayo hata yeye amekashifu sana rais wetu, na kama ni kudaiwa basi Mbowe ndiye anadaiwa matilioni, maana kwa sasa sera Chadema ni kudharisha viongozi walio madarakani. Mwingine anasema hivi Mbowe amewahi kushinda kesi, maana kila wiki anatangatanga mahakamani kukimbilia kesi za watu. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana hiki ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.